Wasanii ni moja ya watu ambao ni maarufu nchini Tanzania. Diamond, Harmonize, Alikiba ni wasanii ambao wanaongoza kumiliki mijengo mikali sana. Kwa mfano ukienda pale Konde Gang HQ, Konde Gang Headquarter, unakutana na bonge moja la house ambalo anamiliki Harmonize, au sio bwana? Ambapo tunaona katika nyumba hiyo kuna vitu mbalimbali kama garden nzuri sana ambayo imesheheni maua mazuri, lakini pia ukoka uliokatwa kwa ustadi mkubwa sana. Sasa tunaona Harmonize baada ya kurejea Tanzania ameweza kusema kwamba my house so clean and green, yani manake nyumba yake iko clean, yani ni safi au sio, lakini pia ni ya kijani. Unajua huyu ni mwanajangwani, huwa anapenda mambo ya kijani kijani kwa sababu ni shabiki mkubwa sana wa Yanga. Kwa hiyo anasema kwamba nyumba yake ni green, ni so clean and green. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba nyumba yake imekuwa safi lakini pia imekuwa ya kijani. Sasa hatujajua analenga nini Harmonize, lakini kwa jicho la kitaalamu kabisa ni kwamba hii nyumba wala hajapanga, hii nyumba ni ya kwake na ni nyumba ambayo ameinunua, au sio, kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kimuziki. Ni tofauti na bosi wake zamani Diamond Platnumz, ambapo inasemekana mpaka dalali ambaye aliweza kumpangisha katika ile nyumba aliweza kuposti kwamba nyumba ile inauzwa kwa bilioni 1.4, yani bilioni 1 na milioni 400, lakini yeye akaweza kukanusha. Lakini of course inasemekana kwamba ile nyumba anayokaa Simba ni kwamba amepanga, lakini Harmonize ameona hapana, bora tu upotelea mbali aweze kununua nyumba ili aweze kuendeshea shughuli zake za kimuziki, kwa sababu ukiangalia nyumba yake imesheheni bustani kubwa sana, lakini pia tunaona palm trees ziko za kutosha, pia tunaona kuna swimming pool za kutosha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni mmoja wa wasanii ambao anamiliki mijengo mikali sana, na kwa namna moja ama nyingine ametokea mbali sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni moja ya kitu ambacho wanasema ni matunda ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatokana na mziki. Kwa hiyo kwa maana ni kwamba yeye Harmonize kutokana na ukubwa alionao sasa hivi ni mmoja wa wasanii ambao wanasifika kwa kuingiza pesa nyingi sana katika digital platform. Kwa hiyo kununua mjengo wa bilioni 1 kwake ni kitu kidogo sana, kwa sababu ni biashara ambayo Diamond anaweza kuikuza kwa nguvu nyingi sana, na pia ameweza kuingia hasara kubwa sana. Ukifikiria kwanza, ukiangalia ni kwamba tangu na kwa hiyo ukiangalia wasanii wenye mijengo mikali, kwa mfano Jux, Juma Jux ana bonge moja la house na usio na nyumba nzuri, nyumba kali, japo hatujajua amepanga au amenunua au ni vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo tunaona kuna house party ambayo imefanyika usiku huu. Kwa hiyo hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini inasemekana kwamba mambo yamekuwa ni hatari kabisa, au sio? Kwa hiyo Harmonize ameweza kuthibitisha nyumba ni ya kwake, na sidhani kama kuna mjadala mwingine ambao unaweza kutokea kwamba Harmonize ile nyumba sio ya kwake. Kwa sababu tunaona mwenyewe amesema kwamba my house, au sio? Na kama unavyojua Diamond alivyosema ile nyumba ni ya kwake, tunaona dalali aliweza kuja chap kwa haraka na kuweza kupinga na kusema kwamba ile nyumba sio ya kwake na nyumba iko sokoni. Kwa hiyo yani watu wawe tu kama mtu na mzigo, maana unaweza kumtoa Simba pale, au sio bwana? Lakini kwa upande wa Harmonize nyumba ni ya kwake kabisa na vitu vingi anavyomiliki, lakini ndio hivyo, sio mtu wa kushow off sana, au sio? Muziki unamlipa hela nyingi sana. Tunaona katika zile show za Marekani ameweza kuingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye kiukweli ana deserve kumiliki mjengo mkali, kwa sababu ukiangalia kwa wenzetu nchi za mbali, kwa mfano Nigeria, tunaona wasanii wakubwa wanamiliki nyumba kubwa, nyumba kali zenye hadhi za kisuperstar. Kwa hiyo hapa TZ Harmonize anamiliki nyumba ya kisuperstar ambayo kiufupi tu ni kwamba inaendana na hadhi yake kutokana na kazi nzuri ambazo anazifanya, basi ni kitu ambacho yeye mwenyewe anajivunia kwamba ni kitu ambacho kinamlipa na pia kuweza kuingiza pesa nyingi sana na kuweza kuishi katika mazingira ambayo ni ya kitajiri. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Utakuwa unapata habari mbalimbali za wasanii hapa.
Kiasi.